Huyu mtu ni nani? Na kwa nini anafanya hivi? Ni kwa nini anajiamini kiasi hichi na kuwa na kiburi cha namna hii? Ni nani aliyemtuma? Ni nani aliye nyuma yake? Inawezekana ametumwa na serikali kuja kunipima imani? Mimi nina nyaraka tena zilizo halali. Lile shamba ni la kwangu. Kwa nini lakini haya yote yanatokea? Ni kwa nini nafanyiwa haya yote?
Baba.
Ah, Vini.
Shikamoo baba.
Ah, maraba, vipi? Za chuo?
Salama. Hivi baba upo sawa kweli?
Ya, niko sawa.
Hapana baba. Mimi nakufahamu vizuri. Haupo sawa. Nafahamu ni wakati gani haupo sawa na ni kwa wakati gani upo sawa. Mimi naona hapa wazi haupo sawa kabisa.
Usijali sana Vini. Huku duniani kuna mambo mengi sana na unajua sisi watu wazima bwana. Pilika pilika ni nyingi sana, kwa hiyo usijali sana. Lakini nikuhakikishie ya kwamba kila kitu kiko sawa.
Hapana baba. Huwezi ukaniambia kila kitu kipo sawa wakati mimi nakuona wazi kabisa kwamba una mawazo. Ina maana kuna vitu havipo sawa hapa. Kwa nini unajaribu kuniongopea baba?
Vini, inamaanisha kwamba huniamini ninapokuambia niko sawa ama ni nini?
Hapana.
Kuna shida?
Sio kwamba sikuamini, ila naona kabisa haupo sawa.
Si nimekuambia kwamba kila kitu kiko sawa na usio na wasiwasi wowote. Kila kitu kiko sawa.
Lakini baba, mimi naona kabisa haupo sawa.
Vini, nimekwambia kwamba kila kitu kiko sawa. Nimeshakwambia kwamba kila kitu kiko sawa. Kila kitu, hata kama kuna shida, basi I will take care of it. Shida ni nini?
Baba. Baba, mimi ndo mwanao wa pekee. Na wewe ndo baba yangu. Lakini pia wewe ndo mzazi wangu wa pekee uliyebaki. Namaanisha wewe ndo tumaini langu. Napoona mambo hayapo sawa, lazima na mimi pia nisiwe sawa. Lakini pia baba, nakumbuka uliniambia kwamba unapambana juu chini, unajinyima, unanipambania mimi, ukinisomesha ili nije kuwa mwanasheria bora, ili nisimamie haki zetu na nisimamie pia haki za watu wengine. Lakini pia nitabadilisha maisha yetu. Napoona mambo kama haya yanatokea, napokuona wazi kwamba upo sawa, lakini unajaribu kuniongopea, huoni kama unanitengenezea picha mbaya mimi, au unaniweka kwenye wakati gani mimi kama mwanao wa pekee?
Vini, naomba uniwie radhi. Nisamehe sana. Ni kweli mambo hayako sawa. Kwa sasa napitia kipindi kigumu sana. Ni kweli kuna tatizo. Kuna mtu ambaye ananishurutisha kuweza kuuza sehemu yangu ya ardhi niliyonayo. Anatumia nguvu kubwa sana kunishurutisha, na ninapokea vitisho vingi sana ili niweze kuuza hiyo ardhi.
Lakini baba, si kuna mikono ya sheria kabisa.
Hilo ndilo tumaini langu kwa sasa. Kama ulivyosema hapo awali, nimepambana, nimejinyima. Hii yote Ni ili nije ni invest kwako wewe. Siku moja uje usimame, uipiganie, uitetee na kuisimamia hii familia. Lakini kwa sasa naomba uniachie hili. Nitapambana nalo mimi mwenyewe. Sheria bado ipo. Wewe concentrate katika masomo. Sawa?
Natamani furaha, ona sioni, natamani raha, nasikia sikioni. Wapi uliko furaha, uonekane tena kwenye dunia yangu. Wapi uliko furaha, uonekane tena kwenye dunia yangu. Pakushika sioni, ninapopapasa maumivu, nina pepe sambuni, najaribu pakushika. Oh, oh.